Sikiliza kidogo sasa nikugusie namna ya kuomba. Kuna namna za kuomba ambazo tumefundishwa na mimi pia nimefundishwa, wala sio mbaya. Unaomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unaomba. Unaweza kuomba sala yote. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu tuombee sisi. Unaweza kuomba, si ukatazi kabisa. Unaweza kuomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, tupe leo chakula chetu. Hamna neno, unaweza kuomba kwa sababu hata mimi nilikuwa naomba na naomba. Unaweza kusoma Surat Fatiha ukasema Bismillahir Rahman, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahman Rahim, Maliki Yaumidin, Ayakna abudu wa ayakna stahin. Unaweza kusoma kwa sababu hata mimi nilikuwa nasoma na nasoma. Unaweza, ila shida yake iko hivi, haujamtaja shetani. Ni sala nzuri, inafaa, ila shetani hujamtaja. Shetani yeye mpaka aambiwe toka ndiye aelewe. Shetani tu Baba yetu uliye mbinguni anaisikia tu kwamba aha, kumbe mna baba mbinguni, nimeelewa. Jina lako litukuzwe. Shetani anasema ndiyo, I agree, jina lake sio dogo, limetukuzwa sana. Ufalme wako uje, anasema ndiyo, hata mimi najua kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa mwanakondoo ufalme utakuja duniani. Mapenzi yako yatimizwe. Shetani anasema ndiyo, yatimizwe kwanza watu wapone. Yupo pale, yupo pale. Ukimsomea Surat Fatiha, Surat Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwapa neema ndogo ndogo na kubwa kubwa, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yaumiddin, wewe ndio Bwana wa siku ya hukumu. Anakubali kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Bwana wa siku ya hukumu. Ukimwambia na sadiki kwa Mungu Baba, anaelewa kweli, hata mimi mwenyewe shetani ninasadiki. Lazima kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 13. Nataka nikuongezee kwenye hayo mambo yote unayotumia, nikuongezee dawa nyingine, maana leo ni leo, leo ni leo. Nikuongezee dawa nyingine. Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Basi mkiniomba mimi neno lolote kwa jina langu nitalitimiza. Mkiniomba neno lolote, hebu sema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalitimiza. Yaani anasema muombe jambo lolote ila kwa jina la nani? La Yesu. Umeelewa? Yesu anasema ombeni jambo lolote kwa jina la nani? La Yesu. Ina maana unaweza kumwambia shetani toka kwa jina la nani? La Yesu. Yohana 14 mstari wa 14. Basi ninyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anasisitiza tena. Halafu Mateo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Ile ombeni maana yake ombeni kwa jina la Yesu. Umeelewa sasa? Lolote, hebu sema lolote. Alafu anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Yaani huna biashara, huna ndoa, huna kazi, huna watoto, huna mtaji, huna muujiza kwa sababu hauombi. Sehemu nyingine anasema hamnavyo kwa sababu mwaomba vibaya. Kuomba vibaya maana yake ni kuomba bila kutumia jina la Yesu. Nikuonyeshe kidogo. Sikilize kidogo. Unapompokea Yesu Kristo au Kristu moyoni mwako, unapewa mamlaka. Hebu sema mamlaka. Unapewa nguvu. Mtu yoyote anayempokea Yesu hata leo, unapewa nguvu ndani yako ya kumwambia shetani no. Na hiyo mamlaka inaingia ndani yako. Yaani ukisema tu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Ukimpokea Yesu unapata nguvu, uweza wa kuomba. Ukisema kwa jina la Yesu, lolote unaloomba linafanyika. Sasa pengine wewe unashangaa Sisi ukimpokea Yesu, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka. Hebu sema mamlaka. Rudia tena. Sisi ni wanafunzi wake, tumepewa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo mtu yeyote anayemkubali Yesu ndani anapewa hii mamlaka ya kutoa majini. Mi majini siwaombi. Jini simpi damu ya nyau au udi au bani maskati, haupati. Jini yoyote aliye hapa na kufyatua, unakwenda huku unalia. Hakuna cha udi, hakuna cha ubani maskat, wala hakuna kuomba kitambaa cheupe. Kwa nini? Nina mamlaka. Na wewe hapo ukiwa na Yesu una mamlaka. Hebu sema nina mamlaka. Rudia tena, nina mamlaka. Rudia tena, nina mamlaka. Sema na mamlaka juu ya wachawi, na mamlaka juu ya mashetani, na mamlaka juu ya majini, na mamlaka juu ya mapepo, na mamlaka juu ya vibwengo, na mamlaka juu ya mizimu. Wale mizimu wa familia yenu leo wanaogopa sana, wanajua leo utawafyatua, watahama kwenye familia yenu yote na familia yenu itapenya. Piga kelele, sema tunapenya. Watu wengine walipokuwa wanakuja hapa wanajua wanakuja kanisani. Hapa sio kanisani. Hapa ni jukwaa la ushauri. Jukwaa la kupata nini? Ushauri juu ya ndoa, ushauri juu ya biashara, ushauri juu ya kazi, ushauri juu ya magonjwa, ushauri juu ya kushindwa, ushauri juu ya taifa. Ni jukwaa ambalo tunaleta msaada utokao kwa Bwana kwa ajili ya watoto walioonewa, wenye dhiki, wenye tabu. Utapata leo msaada utokao kwa Bwana. Ni kwa ajili ya mataifa yote, dini zote, rangi zote, makabila yote, elimu zote, watu wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini. Nataka kukwambia leo utapata msaada utokao juu na shida yako itaondoka leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapa sio kanisani, ni ushauri. Tena ushauri na saha utokao juu. Mimi kazi hii nayoifanya isingekuwa inalipa, ningekuwa nishaiacha. Hii kazi ninayofanya ndiyo top job, ndiyo kazi kubwa kuliko kazi zote duniani. That's why I say I am not a religious leader. A religious leader is entitled to speak to the people of his religion. I am a spiritual leader. A spiritual leader is entitled and mandated to speak to all people who have spirits. Mi ni kiongozi, sio kiongozi wa dini. Mi ni kiongozi wa kiroho. Kiongozi wa dini analazimika kuongea na wenye dini yake. Kiongozi wa kiroho anaongea na wenye roho wote. Mi naongea na watu wote, na nawapenda watu wote, na nawasaidia watu wote. Sibagui mtume wala nabii, mgogo wala mngoni, hapana. Sasa hebu sema hey. Kwa hiyo unapompokea Yesu unapata mamlaka. Hebu sema mamlaka. Rudia tena. Rudia tena. Mamlaka ya kusema jambo kwa jina la Yesu na itakuwa. Nikupe mfano. Na anapea nipe mfano. Punga mkono kama unanielewa. Sawa kabisa. Unajua kama umehudhuria uwanja wa Taifa ukawaona wanajeshi wao kwenye parade, unakuta kuna mtu mmoja hapo mbele ana mamlaka, anawaagiza wenzake, anasema gwaride itasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tembea. Wanaanza hey, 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 hey. Ila ni watu wazima, wana familia zao wale. Nataka kutafakari kidogo. Wako hivi wamekaba miguu, halafu wanaambiwa heshima kulia to, wanapiga mguu chini pop, wanakata shingo hivi, halafu wako za hivi kama wana kifafa. Ila wana familia zao, wako za hivi wanaenda, halafu wanaambiwa macho mbele. He. Kuna wakati wanaambiwa kunyanyua miguu, wananyanyua miguu. Wako kazini, wana mamlaka. Nataka nikuulize, kwa nini yule anayewaongoza hasemi hivi, sasa tutatembea mbele jamani, na ule mwendo tutakaotumia jamani, Si mnakumbuka ni ule mwendo wetu wa haraka? Jamani, tuanzeni. Kwa nini hasemi hivyo? Hairuhusiwi. Maana sauti anayotumia mtu inaonyesha ana mamlaka au hana. Unanielewa eh? Eti heshima kulia, jamani sasa toa. Jamani tutatembea. Sauti si kubwa tu, jamani tutatembea na mwendo wetu ni ule wa haraka haraka, jamani tuanze sasa. Hapana, mamlaka yanaonyesha sauti unayotumia. Ndio anasema gwaride litasonga mbele kwa mwendo wa haraka, mbele tebe. Unasikia watu ku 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 ku, heshima kulia, to, wanapiga gulao chini. Baba na familia yake na watoto na mke wake yuko pale kwenye uwanja. Baba anapiga gulake ku, halafu anavunja shingo ku, ndio kazini, yuko kazini baba, halafu anaanza kwenda, anaonesha mamlaka ya jeshi, nguvu ya jeshi, mamlaka ya serikali, anakwenda namna hiyo. Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Juu ya nani? Juu ya pepo, wachawi, magonjwa, vibwengo, majini, laana, mikosi, balaa, kukataliwa, kufukuzwa, wanga wote, nyau wa kichawi, popo wa kichawi, ndege wa kichawi, fisi wote, waganga wote. Mganga awe rais, fyeka. Mganga awe mbunge, fyeka. Mganga awe waziri, fyeka. Mganga akiwa askofu, fyeka. Akiwa padiri, fyeka. Akiwa darueshi au shehe, fyeka. Awe imamu, awe mbunge, awe Gwajima, awe Samia, awe Mwigulu, awe Gwajima, kama ni mchawi fanya nini? Fyeka. Mchawi kama ni Gwajima, fyeka. Mchawi kama ni Samia, fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako. Na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka. Unamwambia kabisa, wewe mchawi, umenijia kuniua kwa madunguli na hirizi na uganga na uchawi na nyau wa kichawi na popo wa kichawi na bundi wa kichawi na fisi wa kichawi. Mimi leo ninakujia kwa jina la Bwana majeshi, natumia mamlaka niliyopewa na Yesu na kuteketeza. Ukisema hayo imeshakuwa tayari. Watu wote simama, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Punga mikono hewani, sema teketea. Pokea sawasawa na imani yako, nasema amen. Wale mlio chini ya gorofa, nataka niwasikie mseme amen. Sawa sawa. Walio chini ya gorofa tunaelewana. Shika mkono kifuani, sema mimi nina mamlaka. Ile neno mamlaka kwa Kiingereza inaitwa authority. Sasa ndiyo maana unaona askari, na ndiyo maana wewe ukiwa unaomba ukasema shetani, katika lile jina alilosema Baba Gwajima, si utoke. Ukifanya hivyo ni sawa na askari amefanya, tutakwenda kwa mwendo wetu ule wa pole pole jamani. Sasa tuanzeni. Wanajeshi wanamwangalia wanasema umelewa, kwa sababu sio simbo, sio ishara ya mamlaka. Na ndio maana Pokemon unasema katika jina la Yesu, usemi katika jina la Yesu, shetani wachawi mkome kunifuatafuata mwenzenu, niacheni na mimi mwenzenu nisome shule. Hatuendi namna hiyo, tunamwambia katika jina la Yesu, mimi nina mamlaka, nimepewa na Yesu. Nakwambia ondoka, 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 ondoka. Hebu sema ondoka, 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 ondoka. Ndiyo maana sisi Ufufuo na Uzima Sisi sio waumini. Mwambie mwenzao sisi sio waumini. Mwambie sisi sio Wakristo wa kawaida. Sisi ni wanajeshi wa jeshi la Mungu tukiwa hapa duniani. Hakuna goigoi hata mmoja hapa. Hakuna legelege kama mmoja hapa. Ukikiamsha tunaamsha. Hapa ni masoja, ni wanajeshi wa ufalme wa Bwana walio tayari kwa ajili ya kazi ya kumtwanga twanga shetani, ponda ponda shetani na majeshi yake. Kilijua hili jambo huhitaji kuombewa na mtume wala nabii. Unajiombea mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu anakuombea baadaye anasema nataka hela ya ukombozi. Mwambie hela ya ukombozi ya nini? Yesu alishatukomboa kwa damu yake msalabani. Hakuna hela ya ukombozi wala yai la ukombozi wala kucha za ukombozi wala nywele za ukombozi wala sabuni ya upako wala yai la upako wala mafuta ya upako. Neno la Bwana li hai linatosha. Sema neno linatosha. Uganga ndio unahitaji manyoya ya kuku. Kienda kwa mganga unaambiwa lete manyoya ya nyau mweusi. Unakwenda kwa mganga anasema lete jogoo jekundu. Lakini cha kushangaa, jogoo jekundu ukiondoa manyoya si ni nyama? Jogoo nyeusi ukiondoa manyoya ni nini? Nyama. Sisi hapa hakuna cha jogoo mweusi, jogoo mwekundu. Sisi hapa ni Biblia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote, sema vyote, vyote. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Neno. Kwa hiyo ukitaka muujiza ni neno, ukitaka afya ni neno, ukitaka upenyo ni neno, ukitaka mtaji ni neno, ukitaka safari ni neno. Sema vyote vinafanyika kwa neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposema katika jina la Yesu, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Imeandikwa hivyo. Maana yake unasema Baba Mungu, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Unaomba chochote ila kwa jina la nani? La Yesu. Unajua, nikupe siri moja. Sala zote ni nzuri, lakini zingine sasa hazimfukuzi shetani. Unapoomba sala yote ile nzuri tu, ila mbwa, wangapi wamewahi kufuga mbwa? Hata mimi napenda mbwa. Mbwa ukimwambia samahani toka, anatoka. Anajua mnacheza. Rafiki yangu mmoja siku moja ana kimbwa chake, anakwenda kupanda daladala. Anakwenda kinamfuata. Anakamwambia kinaitwa papi, papi rudi. Kanarudi kidogo, afu kanaenda tena. Anataka kuingia kwenye daladala, papi rudi, kanarudi kidogo. Alipopanda mlango wa daladala na kenyewe kakapanda. Akafanya we toka, mkia kanakimbia. Nini? Kameelewa lugha ya mamlaka ya Bwana wake. Mwanangu, ukiomba ukasema Baba Mungu wetu, tumezungukwa na matatizo, tumeelemewa, usiku huu tunataka kulala, Bwana njoo kwetu utulinde. Yaani Mungu atoke kwenye kiti cha enzi aende Kigilagila Jetirumo kuwa mlinzi wa geti ya nyumba ya watu. Ndicho unachoomba. Yani eti Bwana njoo, eti Bwana awe Mmasai wakuja kulinda nyumbani kwako, eti Bwana njoo usiku wa leo, adui zetu njoo Bwana. Yani Bwana achukue mishale na mikuki aje nyumbani kwako kulinda. Hatuombagi hivyo. Na ndio maana ukiomba hivyo unakaliwa, ukiomba hivyo unalogwa usizae. Hawaombagi hivyo. Baba Mungu, naona watoto wako. Mungu anasema ndio nawaona jinsi tulivyoteswa. Mungu anasema ndio mmeteswa, inakuwaje? Baba Mungu shuka kwetu. Mungu anasema mimi nishuke kwenu. Yaani atoke kwenye kiti cha enzi. Malaika wanamwambia Baba Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote, umeshuka kwenye kiti cha enzi, unakwenda wapi? Naenda Kiembe Mbuzi, Mwananyamala, kwenda kulinda nyumba ya mtu, nimeitwa. Mungu hafanyagi kazi hivyo. Mungu ameweka mamlaka ndani yetu.
Hebu sema mamlaka ndani yetu. Lolote ukilisema kwa jina la Yesu linakuwa. Usianze kumwomba Mungu mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Unasema wewe mwenyewe na inakuwa. Ila unasema kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Anza kuanzia leo utaona. Hata kama usiposema kwamba toka kwa jina la Yesu, ukisema tu kwa jina la Yesu, jina la Yesu lenyewe huwa linachambua mchele na mchanga. Ukisema tu kwa jina la Yesu, unaamua sasa kutambua shida yako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru wachawi mnaonitembelea nyumbani kwangu, atakayekuja leo usiku, asubuhi nitakukuta hapa. Ukimaliza neno hilo, lala na kulala. Ni hirizi ya kutosha. Usihangaike kumwaga mafuta nyumba nzima, utachafua nyumba. Usihangaike kumwaga maji kwenye nyumba au chumvi, unapoteza muda. Wewe sema tu katika jina la Yesu, sasa mimi nalala, nalala salama na naamka salama. Na mwanga yeyote utakayejitia kimbelembele, naamuru kwa jina la Yesu moto ukufuate. Alafu ukimaliza amen, alafu lala. Sikiliza jeuri yake sasa. Wanakuja usiku, wewe hujui, unakoroma, wanakula kichapo kwa sababu wewe umeshaagiza wapate kichapo. Umeshaagiza wapate kichapo.